Mada yetu inasema ni kwa nini baadhi ya wanawake wana ile tabia ya kuchukia ndugu ule upande wa mume pale pembeni pale, upande wa mume wa mke upande wa pili Mambo yanakuwa mengi kweli kweli, sababu zinakuwa nyingi kweli kweli, lakini huku upande wangu ka jamani, waje wajae tele, wanachotaka chochote wapatiwe.
Mm. Wa nini? Wa nini? Wanijazie nyumba kwa nini?
Lakini wao wengine wanafata nini?
Waniwekee kiwingu, wanyime raha, nibanwe.
Wasiniache mimi na familia yangu mie.
Kwa nini bwana?
Nyumba yenyewe ndogo, wanakuja wanajazana hapa
Nyumba yenyewe ndogo, nao wale ni watu, si nilimpenda tu yule mtu kwenye hiyo familia.
Hapo sasa.
Ah, na wataka wa nini mimi?
Hao ni wifi zangu, mna mambo.
Hapo
Kwanza wana kelele, wana kelele, hata
Umeona eh?
Mama mkwe akae kwake.
siwataki. Mambo ya kufuatwafuatwa kuwa ngozi, sitaki.
Hatutaki sie, ila wa upande wangu
Kwani umeolewa na ukoo mzima?
Nimeolewa na mtu mmoja
akiwa nyumba ni ile ile, lakini
Umeolewa na mtu mmoja.
ile ile.
wa upande wangu akija nyumba ni kubwa,
Eh.
Damu nzito kuliko maji.
inatosha. Damu nzito kuliko maji. Sasa ukipenda boga, ukilipenda boga jamani, si unatakiwa upende na ua lake.
Vimepungua vitu ndani ya nyumba, vimepungua vitu ndani ya nyumba. Nahitaji Blue Band,
Au kula sana.
Aha.
nahitaji jamu, hamna.
Ehe.
Unajua leo hatuna, tunahitaji kubadilisha chakula. Leo kuku wameisha kwenye freezer.
Lakini wengine wale wakija, dagaa ziko wapi?
Peleka ukolete
Maharage,
Mchicha, maharage.
maharage, maharage ni mboga. Nenda kanunue mchicha, nenda kanunue hii nini matembere,
dagaa.
Ehe.
pika dagaa. Yes, kuna nyanya moja hapo weka, kwani nini? Wakila shauri yao, hawajala watajua wenyewe.
Watajua wenyewe bwana.
Sikuwaleta mimi.
Ehe, nini kimewaleta kwanza hapa kwangu? Bwana we, hii ndio mada yetu ya siku ya leo. Tumeanza namna hiyo, lakini nawe pia una namna unaweza kuendelea kutokea hapo. Utatuambia ni kwa nini haswa baadhi ya hawa wanawake huwa hawapendi ndugu upande wa mume, ila upande wa kwao kama mwanamke aka jamani, njoeni asubuhi, mchana, jioni, laleni, kesheni hapo, hakuna tatizo. Okay, anasema shalom na majukumu ambayo nipo nao hapa studio moja kwa moja hapa. Karibuni sana kwa kuweza kuelezea, tunajifunza, tunasaidiana kama wanawake tunaopendana jamani.
Asante sana.
Yes, karibuni. Nianzie upande gani, katikati au pembeni? Hebu tuanzie kuna watu inawakereketa.
Hajajua kama tuna moto.
Asante.
Nawaona mna moto kweli.
Oh.
Okay, karibuni.
Asante sana. Pasta ameniruhusu nianze.
Eti
Hii mada bwana ina uzito wake, ina makubwa yake, lakini pia ina sababu zake.
Ina uzito wake, ina kilo zake. Ehe.
Kwa hii mada inavyojieleza, kwa nini baadhi ya wanawake wanachukia ndugu upande wa mume?
Ehe.
Ni kweli, japo si wote, lakini wapo baadhi wanachukia ndugu wa upande wa mume.
Baadhi. Ndio.
Naweza nikasema mwingine, maana imejigawa vifungu vifungu. Kuna mwingine ni tabia yake tangu kwa mama yake aliambiwa ukiolewa hakikisha ndugu wa mwanaume hawakanyagi pale, au labda aliona jinsi familia yao inavyoishi, au aliona marafiki wanavyoishi, kwa hiyo na yeye akawa amejijengea, siku nikiolewa nisione ndugu wa mwanaume akikanyaga nyumbani kwangu.
Ehe.
Lakini mwingine alikuwa ni mzuri tu, lakini wale ndugu wa mwanaume wakaanza kumletea chokochoko, maana hata ndugu wa wanaume nao si wazuri sana saa zingine, wakamvuruga binti wa watu.
Ndio.
Baadaye akasema pote rea pote, kwani nini bwana, kwani wamenioa wao, sitaki tena kuwaona nyumbani kwangu. Lakini mwingine ni tabia yake halisi mwenyewe, kama yeye kama yeye anataka ndugu zake tu, hataki ndugu wa mume, na anashindwa kufikiria kwamba ule mwanaume mpaka amempata ule mwanaume tayari ana wazazi walimzaa wakamlea, aliishi na ndugu zake, lakini ameolewa kwenye ile familia, ameenda kuwa kama ukuta pale katikati, anamtenganisha yule mwanaume na ndugu zake.
Kama yeye. Ehe.
Wapo wanawake wa namna hiyo wengi, tumewaona, tunaishi nao kwenye jamii, na wamekuwa wakorofi kiasi kwamba yani mpaka amemfanya yule mwanaume na ndugu zake pia wanamchukia sasa yule mwanaume. Ndio hiyo anasema amekaliwa na mke wake. Wakati mwingine hata ndugu anataka kwenda kwa ndugu yake anashindwa kwenda, maana ameshawekewa mpaka, kwa hiyo hata mwenyewe hawezi kuwasaidia. Inakuwa ni vigumu sana, na wapo wanawake wenye tabia hiyo, na ninajua wanatusikia. Hiyo tabia ni mbaya, tena ni mbaya iliyopitiliza.
Ndio, ndio.
Kama unaweza kuwapenda ndugu zako, ndugu wa mume unawachukiaje? Na yeye mwanaume akiwachukia ndugu zako unajisikiaje?
Ehe.
Anaweza akamuelewa kwa sababu ni kitu asili kimetoka kwao, anaweza sikishangae sana. Lakini sasa yule mgeni Ambaye ndo unajua tunapoolewa tunakutana na watu, huyu amelelewa huko kwao na matabia yake na misimamo yao. Mmekutana kila mtu ana meno 32. Mnaenda kukutana kwamba ndo tunaanza maisha sasa. Tabia za kwetu nazileta kwa mume. Mume naye anachukua tabia za kwao analeta, tunakutanisha. Sasa unakuta ndo hapo mgongano unaanza. Kwetu sisi huwa hatufanyi hivi.
Ehe.
Kuna makabila mengine yani hawana. Mimi kuna mtu alishawahi kuniambia, yani wifi yangu amekuja na mwezi yuko kwangu, namshangaa sana. Yani ananibana, siwezi kuenjoy na mme wangu. Unipe chakula nyumbani kwako au kitu chochote, hata nguo basi umenibariki. Alafu nikaisikia kwa jirani, nitakurudishia.
Cha masimango.
Mimi nitakurudishia kweli. Kwa sababu tunafundishwa kabisa kwamba ukitoa toa kwa moyo.
Ndio.
Kwamba yani ukikitoa kisahau. Unampa mtu chakula anachokula, baada ya masaa fulani kinakuwa kibaya, unajua eh? Alafu wewe unaanza kumsimanga. Fikiria atajisikiaje? Anaweza hata kaumwa tumbo kwa hofu na mashaka.
Ndugu zake wakija anafanya hivyo.
Lakini ndugu zake wakija, yani ni anawachangamkia. Baba fulani, jamani tulikuwa tunahitaji basi tubadilishie chakula leo.
Kaingia na wageni, wakakaa labda wakalala siku mbili au siku moja, labda ni tabia ya kutoka kule kwenye mji wa kwao.
Ndio.
Na mtu akishazoea kwenye mji wa kwao kutokupokea wageni kutokea kwa mama yake. Unajua sisi ni walimu eh?
Ehe.
Sisi ni vioo. Sisi ni wanawake ambao ukimfundisha mtoto anaelewa.
Ndio.
Anaelewa na anashika sana ambayo mama anaweza akayasema.
Ndio.
Kwa hiyo kama hakuona vuguvugu hilo la kukaa na watu kabisa, nikwambie kwake itakuwa ni ndoto. Na pale ndo pale ikitokea kwamba yeye kwenye familia yake labda amebahatika kuolewa au akaanza kukaa na watu, wanakuambia yani yule ndio msichana peke yake kwenye ile familia ambaye anaweza kukaa na watu akapokea watu, lakini wale wengine ndugu zake wamechukua tabia za mama yake kabisa. Hivyo vitu tumeshaviona.
Vipo.
Vipo kabisa. Lakini pia kunafuatana na ujeuri sasa wa mama alielea mtoto huyu. Wakati mwingine ana ubinafsi, ana ujeuri, ana umimi, ana kusema hivi, kwani uchoyo kama alivyoongea Raheli, uchoyo unakuwemo ndani yake, kiburi, watanifanya nini? Kwani nisipowapokea kuna shida gani? Nimeolewa mimi na mtu watu 10 au na wanaume watatu, nimefunga na mtu mmoja, kuna sababu gani ya wao kuishi na mimi? Ambia jamani, naona kama labda tutasafiri, alimradi tu adanganye, tutasafiri.
Adanganye.
Kwa hiyo hatuwezi kuwaacha hapa, tunatakiwa kwenda mahali fulani, tulipanga safari. Hivyo vitu jamani vipo. Antibite vipo, vinahiti kabisa.
Sasa vipo eh?
Kwa hiyo si tunaongelea hapo, lakini kumbuka kwamba upendo hakuna. Maana kitu cha namna hiyo upendo umekosekana. Lakini kama pia una hofu ya Mungu, huwezi fanya hivyo.
Ndio.
Huwezi kufanya hivyo, kutegemea yani ni kile ni chakula tu. Ni chakula. Na kama alivyokuwa anaongea Raheli kwamba labda wana bonge la jumba ambalo hata aliwabani, wana chumba chao huko kikubwa, wakilala siku mbili kuna pungukiwa nini?
Hapo sasa.
Kwanza unaambiwa wingi wa watu ni ufalme, ni utukufu. Yani utukufu wa nyumba ni baraka.
Alafu kuna
Lakini hana hilo jambo, hana neno, hana wazo la kusema kwamba ninapowalisha wengine yamkini wamekimbilia kwako kwa sababu kuna kitu, ili uweze kubarikiwa zaidi, kwa sababu baraka zinatajirisha hata za chakula. Lakini wewe umekaa umewafinyiliza, umemfinyiliza ule mwanamume, haongezeki, afanye nini?
Okay.
Akiwaza kuna nyumbani kuna ndugu zake, nipatashika nguo kuchanika, natamani achelewe, anatamani saa ngapi hata niwaambie waende. Kwa hiyo jamani, mtu anafikia antibite, anafikia time ya kutaka kujinyonga.
Ndio.
kisa ndugu wa
Umesikia hivyo?
Ehe.
Kwake kumejaza watu wa upande wake.
Ndio.
Yule mtu anaamua kabisa kuona kwamba pesa haifanyi kazi. Na shuhuda hizo tunazo eh?
Ehe.
Yaani zipo tu, ziko live. Kama ni za kusema na hivi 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 zipo. Mtu anaamua kabisa kujinyonga, anasema sina sababu. Kama napata pesa zinaingia upande wa pili tu. Kama ni nini, mapenzi yote yako kwenye upande wa pili. Mimi kwangu hakutakiwi kuingia mtu. Wakati mwingine ana hamu hata kuona ndugu zake, lakini hapati hata kutembelewa, hapati hata kuulizwa hali. Akiulizwa hali, unasikilizia tu simu, unaongea na nani? Unataka kuniletea mkururu hapa eh? Unataka kuniletea mkururu wako? Sitaki. Kwa hiyo jamani, hivyo vitu vipo, tuwape uhuru ili na wao waweze kubarikiwa kwa upande wa pili.
Sawa sawa.
Lakini tunapombana mtu humpi nafasi.
Sawa sawa. Ndio. Okay.